Moto ambazo Ocean Road wanazo. Kwa hiyo kwanza Jumatano tumeshaomba kibali, siku ya Valentine tutakuja hapa kula nao chakula wagonjwa, kuwaletea zawadi mbili tatu, na naomba na nyinyi mje kutunga mkono. Wapenda nao ni pamoja na wagonjwa, wagonjwa inabidi tuwafariji, lakini namuona mdogo wangu hapa Hamo, naye nitamuomba anisindikize Jumatano mzee, kama utakuwepo mjini, tuje kula chakula cha mchana na wagonjwa hawa.
Eh.
Wanahitaji sana faraja. Katika watu wanaohitaji faraja, katika watu wanaohitaji support ni wagonjwa. Alafu ugonjwa unajua hauna mmoja. Unaweza ukaniona leo mimi mzima, ukamwona Hamo hapa mzima, ukajiona wewe mzima, kesho na kesho kutwa ukawa hapa. Kwa hiyo lazima kitu kikubwa tunachohitaji ni support yetu.
Safi. Nimefurahi kukuona na Harmonize. Wengi wamekuwa wamuone Harmonize kwenye matukio yako wakajua labda wewe na Harmonize hamna ukaribu huo.
Ah, that's my brother.
Huyu mdogo wangu sana.
Eh.
Yaani mdogo wangu sana, kutoonekana au kuonekana haijalishi, lakini mimi naye haijawahi kukwazana.
Ndio.
Haijawahi hata kwa bahati mbaya, yani hata ile kwani na kwa sababu sisi ni ndugu, unajua wote tuko katika nchi yetu, wote sio Tanzania, tunapendana, tunacharurana na mdogo wangu na namsupport.
Na haitakuja kutokea inshallah mzazi.
Yeye anajua na mimi ananisupport.
Day one.
Yes, toka day one.
Sasa brother Haji, unahisi kwa nini watu walikuwa wanadhani nyinyi wawili mlikuwa mko na utofauti?
Kwa sababu mimi rafiki yangu Diamond, kwa hiyo wakati mwingine ndio hiyo sababu, lakini hatuna ugomvi wote mimi na huyu. Kwa sababu hata na huyu akikutana na Diamond sio kwamba haongei.
Asa wewe Diamond rafiki yako, mimi ni kaka yangu.
Wewe huyu kaka yake, kwa hiyo sisi wote
My brother.
Harmonize, Harmonize.
Ah, mimi sija kufanya interview bana.
Okay. Sawa. Hey, ulikuwa unamalizaje kwenye hili kwa kuliweka sawa kwa wote ambao walikuwa na fikra tofauti, na leo bahati nzuri tumewaona mko pamoja hapa na umemuomba Jumatano aje akusapoti kwenye kutoa kitu.
Tunahubiri upendo tu.
sisi tunahubiri.
Wasiamini kile wanachokiona kwenye social media. Sisi ni watu ambao tunatambua watu wazima. That's why we're here to support our sister Lamata.
Mm.
Ah, sikuja kufanya interview bana.
Ngoja basi, ngoja.
Akati anavaa, tuendelee kwako Haji, malizia.
Kwa hiyo hakuna. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Hasa nyinyi vijana.
Eh.
Yaani rithini marafiki wa marafiki zenu.
Sure.
Rithini marafiki wa marafiki zenu.
Marafiki wa marafiki zetu.
Kwa sababu kuna mtu mimi nikawa naelewana naye, rafiki yangu aelewane naye. Haijalishi yule lazima awe adui yake. Kwa hiyo that's it. Mimi
Kwa lugha rahisi, adui wa rafiki yake Haji sio adui yako.
kabisa na haitatokea.
Eh.
Mimi baba yangu, kuna baba yangu mzazi, kuna watu katika maisha yao kutoka ujana lazima ametofautiana nao. Huwezi kuamini mimi watu wangu wa karibu sana. Baba yangu namzungumzia. Kwa hiyo mimi kwangu si shiriki.
Sawa. Jumatano umejipanga utakuja na mama peke yake ama kuna namna nyingine unahitaji timu?
Na Manara TV, nitakuja na timu yangu ya Manara TV wote na familia zetu zote mbili, lakini kama ilivyomuomba mdogo wangu hapa,
Sema mahubiri.
Okay.
ndio tuwape upendo watu wetu, au sio? Brother, take care, thanks a lot.
Brother, unapambana sana, Mungu akubariki sana.
Na waachia hapa.
Eh.
Makonde wa kwanza super, huu ndo Makonde super. Ngoja.
Okay, sawa.